Sana kwenye kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo ni Januari tarehe 18 mwezi wa Januari na siku ya Alhamis, Throwback Thursday zilizopendwa tunazozikumbuka au zilizokumbukwa ndio siku kama leo. Lakini pia tuko naye Senior Assistant Commissioner wa Polisi, yani SACP, ambaye kwa Kiswahili tunasema ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa, ambaye ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, na kabla ya kuja Dar es Salaam alikuwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Amekuja Dar es Salaam kujaza nafasi aliyekuwa kamishna polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro, ambaye kwa sasa ni Inspector Generali wa polisi IGP. Na kabla ya Mambosasa nafasi hiyo ilikuwa ikikaimiwa na Lucas Mkondya ambaye sasa ni kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara. Kwa hivyo nafikiri takriban hatujafika mwaka, ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana ambao ndio kamishna polisi na unaweza kusema Inspector General wa polisi Simon Sirro ndo alifanya mabadiliko hayo. Kwa hivyo kuanzia mwezi wa 8 mpaka sasa hivi tuko mwezi wa kwanza wa mwaka 2018, basi ndio tumekuwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi mpya Lazaro Mambosasa ambaye ametekeleza mambo fulani tofauti jijini Dar es Salaam. Lakini kitu ambacho ndio kilifanya tumuite hapa kwanza ni kujua kuhusu salama na security ya wana Dar es Salaam pande zote, lakini pia muhimu kujua vile kujihami kwenye masuala. Tunajua uhalifu umekuwa ukiendelea, watu wana kila siku wanasikitika, wanalalamika kwamba wanaibiwa vitu kwenye mabodaboda, kwenye daladala, wengine ndio wanasema hivyo wanakabwa njiani, maeneo yanajulikana ni maeneo tete kabisa, ukipita kule sijui vipi, kuna bodaboda inakwambia mita fulani haipiti. Kwa hivyo tuangalie kwenye usalama wote na kwenye kukabidhi uhalifu. Nakumbuka kati alipoteuliwa tu SAPC Lazaro Mambosasa alisema angependa sana wananchi wana Dar es Salaam kufichua taarifa za uhalifu ili kwa pamoja tuendelee kuiweka Tanzania salama. Habari za asubuhi, karibu sana.
Asante sana mtangazaji wa Clouds.
Karibu sana. Naitwa Babbie Kabae, ni Bwana Hassan Ngoma. Niambie vizuri sana, wakati uliteuliwa ulisema hilo sentence kati ya ulikuwa unazungumza kwamba kufichua taarifa za uhalifu ili kwa pamoja tuendelee kuiweka Tanzania salama. Unaikumbuka?
Nakumbuka.
Na ulikuwa ni kama unawasii wana Dar es Salaam wakwambie wawe kama informer, waambie jeshi la polisi watoe taarifa, bwana, nyumba fulani ya tatu ya nne pale kuna jamaa labda ana silaha hatuelewi, au nyumba ya huku jirani wangu unamwona kila usiku akirudi anakuja na TV mpya lakini asubuhi hayupo, vitu kama hivyo ambao inaweza kufanya polisi wapate duru na taarifa mbalimbali. Je, baada ya kusema hilo wananchi wamejitokeza kwa wingi au baada ya hapo wananchi wamekaa kimya?
Asante sana. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana wana Dar es Salaam.
Okay.
Nilipotoa wito lilikuwa ni ombi ambao walikuwa na hiari ya kukubali ama kukataa. Lakini leo nafarijika kupitia Clouds TV kuwaeleza Watanzania wanaokaa Dar es Salaam na wengine wanaoingia na kutoka kwamba ninawashukuru sana Watanzania wanaoishi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini wanaokuja na kutoka kwa namna ambavyo wameweza kunipa ushirikiano wa dhati katika utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu. Nilipowaomba walipata mwitikio. Kwanza walikuwa na sita sita kwamba historia ya huko nyuma watu mara nyingi watoa taarifa walikuwa wanafichuliwa na askari wachache wasio waaminifu, kwamba taarifa inapomfikia badala ya kuifanyia kazi inarudi kwa huyu anayetolewa taarifa kwamba asingekuwa fulani usingepata shida hii.
Ungekamatwa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niliwajengea uwezo nikawaambia kwamba katika hili inamaanisha, na nilianza kwa kutoa namba za simu ili kama ni kuvujisha siri basi ni mimi mwenyewe nivujishe. Watanzania hawa walipokea wito wangu, lakini waliendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kupitia namba nilizowapa. Na mrejesho wanaopata wanapofanya hivyo ni kushughulikiwa kwa wahusika, ndo majibu hayo, kushughulikiwa kwa wahusika.